Asante. Pia namshukuru Mungu kusimama mbele zenu siku ya leo, maana kibali hichi cha siku ya leo kimetoka kwa Bwana. Ameona ni vyema kusimama mbele zenu siku ya leo, tukumbushane atupasayo ili tusimame imara katika neno lake. Amen. Vile vile nashukuru uongozi wa vijana kwa kuniteua pia kama vile walivyokwenda kupata kibali machoni pa Mungu kwamba mimi nisimame mbele yenu. Ya hivyo hivyo vile vile nakwenda kushukuru uongozi wa kanisa pia kwa kuridhia na uteuzi wa vijana na kupata kibali machoni pa Mungu kwamba mimi nisimame hapo mbele yenu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya neno la Bwana. Mtakatifu, mtakatifu ni Yehova wa majeshi, Mungu shema pa kuinuka. Tazama Bwana, uliona vyema hata kabla sijakwenda kufikiria, hata kama watumishi wako hawajakwenda kuwaza, Bwana ulikwisha kwenda kujua kwamba mimi nitakuwepo mbele zao siku ya leo. Hivyo Bwana, siku ya leo naiweka mikononi mwako kama vile ulivyokwenda kukusudia. Basi Bwana, umeona mimi ndio nafaa kwenda kukumbusha wana wako maneno yako ambayo umekwenda kuwajenga ndani yao, ili Bwana wasipate kumwangukia mwovu, ili wasimame imara katika wewe kupata kuokoa maisha yao. Hivyo mfalme wa ajabu, tunajua kwamba maisha haya ni ya mpito, lakini tunayo maisha marefu ambayo yanapatikana kwako. Hivyo mfalme wa ajabu, simama, nionekanie, niyanene kama vile ulivyoanena kupitia manabii maneno yako, na wafungue masikio wana wako wapate kunisikiliza na wapate kuyaweka rohoni yale makusudio yako. Naamini kwamba wewe ni Mungu uliye mwema, utakwenda kusimama pamoja nami siku ya leo. Hautoniacha Bwana, wala hautomwacha shetani wala ngome zake zinishambulie. Hivyo mfalme wa ajabu, naamini kwamba toka kuanza kwa ibada hili umekwisha kutuma jeshi lako la mbinguni na litasimama pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku ya kina nani? Vijana, vijana mpo? Vijana, amen. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo ni siku yetu, tujisikie huru kama vijana ambao watu wamepewa sifa nyingi katika Biblia kutokana na nguvu ambazo Mungu alikwenda kutupendelea akaweka ndani yetu. Amen. Leo ni siku ya vijana wapendwa. Kwa hiyo tunakwenda kusimama kama vile ilivyokwenda kusimamiwa na ilivyopendeza kanisa, vijana wasimamie ibada la leo. Hivyo basi tuwe pamoja katika neno hili ambalo Mungu ameona tushana siku ya leo. Amen. Kijana ni mtu gani? Tunaposema kwamba leo ni ibada ya vijana, kutokana na kanuni za kimataifa na hazijapishana sana na nchi zingine ambazo zimekwenda kuchukua uamuzi, lakini kanuni za kimataifa nchi zilizo nyingi zilikwenda kuona kwamba kijana ni mtu yoyote ambaye amefika miaka 18 mpaka 45. Amen. Vile vile kuna nchi zinachukulia kijana kama mtu ambaye yuko miaka 14, zingine miaka 15 hadi 45. Amen. Sasa anapotazama kanisa hili, na sio hili, ni kanisa nyingi, kuacha yale ya Ujerumani yanayotangazwa kwamba wazee wanakuwa wengi kuliko vijana, lakini kanisa nyingi ulimwenguni vijana ndio wengi, na nikitazama hata la kwetu wazee hawafiki hata 10. Amen. Walio wengi ni kuanzia miaka 15 mpaka 49, 45. Amen. Kwa hiyo wengi ni vijana. Ibada ni la vijana na wengi tuko vijana. Amen. Najua Mungu anakusudi nasi. Amen. Kwa hiyo tunapaswa kusimama katika misingi ya Mungu. Tusidanganywe na shetani. Vya shetani ni vya muda tu. Amen. Kwa utangulizi tusome kitabu cha Mithali sura ile ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Amen. Tunasoma: Kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili. Tunajua adili ni nini ya? Amen. Vijana tunajua adili? Adili yani inamaanisha maadili. Amen. Yaani vijana wafundishwe maneno ya hekima na hukumu pamoja na maadili. Amen. Vile vile inaendelea kusema kwamba kuwapa wajinga werevu, amen, na kijana maarifa na mahadhari. Amen. Kwa hiyo ili tufundishwe kama vijana, wale wajinga walio ndani yetu wapate werevu. Amen. Pia kijana apate kuwa na maarifa. Amen. Vile vile apate tahadhari, na hizo tahadhari ndo tunakwenda kuona siku ya leo kama vijana. Amen. Tumetahadharishwa sana na Biblia na pia maandiko yote matakatifu yanasema kwamba sisi ni ngao kwa kila kona, kanisani, kwenye jamii, kwenye taifa, kote huko wanategemea kijana. Kwa hiyo wewe kama kijana, tusiwe tunafanya confusion kwa sababu umezaa, una miaka 15, 16 umezaa, unajiweka umeshakuwa kina mama. Hapana, wewe bado ni kijana. Kwa hiyo simama kama kijana. Amen. Neno letu la leo tunakwenda kuliona pale tuliposomewa katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 27. Aliye tayari anaweza kutusomea Maombolezo 3:27.
Kitabu kile cha Maombolezo sura yake ya 3 mstari wa 27, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Amen.
Amen. Ni vema mwanadamu au mtu yeyote aichukue nira wakati wa ujana wake. Amen. Umesikia Biblia imesema kwamba wakati wa uzeeni, umesema kwamba wakati wa utotoni, umesema ni vema, inapendeza, ina maana mtu achukue nira yake wakati wa ujana wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anaweza akatuambia nira ni nini? Vijana, siku yetu leo nira, nani atasimama aoneshe wengine wasiojua nira ni nini? Amen. Nira ni kifaa fulani kiliwahi kutumikishwa sana zamani, lakini leo ni wachache sana wanaitumia nira. Nira ni kifaa fulani kilihonganisha wanyama kama vile ng'ombe, punda na kadhalika, kwa kuwawezesha kufikia malengo ya bwana wao, kama mzigo aliopewa kuvuta, wauvute ule mzigo kwa kushirikiana ili kufika mahali panapotakiwa ule mzigo ufike. Amen. Kama tuliwahi kuona zile sinema za zamani zamani za wakina Yesu, utaona kuna ng'ombe wawili au punda wamefungwa ubao fulani hivi, alafu wanaburuza kama ligari fulani hivi, mzigo fulani kule nyuma. Amen. Kwa hiyo ule ubao ulikuwa unafungwa wale ng'ombe kwa ajili ya kushirikiana nguvu zao. Amen. Kukokota ule mzigo. Na ule ubao haukutumika kwa ng'ombe mmoja awe mrefu mwingine awe mfupi. Ulitumika kwa ng'ombe walio sawa sawa au kwa wanyama walio sawa. Amen. Sasa sisi hatujaambiwa tuchukue nira au nira ile ya ule ubao ambao unatumikishwa kwa kuwatumikisha wanyama. Nira ambayo tunaambiwa hapa twende tuchukue kipindi cha ujana wetu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vema mtu alishike neno la Mungu wakati wa ujana wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiache kwamba kanisa au Neno la Mungu ni la wazee peke yao. Amna, neno la Mungu si la wazee, bali ni jukumu la kila mmoja. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mlee mtoto wako katika maadili ya kimungu, akifika ujanani atashika lile neno la Mungu kwa nguvu. Msomaji, kama unaweza kuwa tayari, unaweza ukatusomea Mathayo 11 mstari wa 9.
Kitabu kile cha Mathayo sura yake ya 11 mstari wake wa 9, Biblia inasema,
Mstari wa 29, msamahani.
mstari wa 29, Biblia inatuambia, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Jitieni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Amen. Biblia inakwenda kusema kwamba tunapaswa tujifunze kwa Kristo mwenyewe. Nira yake ni neno lake. Amen. Tuwe na upendo ule aliyetuahidia, agano aliyotuachia kwamba pendaneni. Tuwe wapole, tusiwe wakali wakali, pia tuwe wanyenyekevu. Amen. Lakini jambo hilo ni kitu ambacho kimetukosa sana vijana wa siku za leo. Mungu alitenda na vijana toka kale. Ukiangalia Biblia mwanzo mpaka mwisho, Mungu alisimamisha vijana mpaka wakafika uzee. Mungu hajasimamisha mtu uzee, alianza kuwasimamisha wakiwa vijana. Wakina Sulemani walisimama na kuongoza Israeli wakiwa vijana. Wakina Daudi vile vile, wakina Samueli waliongoza hekalu wakiwa vijana mpaka wakafika uzee. Kwa hiyo Mungu anasema tuishike sana nira yake ambayo ni upole, upendo na unyenyekevu. Vijana tunakuwa tunaona kama kunyenyekea ni ujinga au ni upumbavu. Sio kweli. Msomaji, nisikuchoshe. Unaweza ukatusomea Timotheo wa ule wa pili mstari wa pili 22.
Kitabu kile cha Timotheo, Timotheo wa pili mstari wake wa pili, sura pili mstari wa ngapi?
Mstari wa 22.
Timotheo wa pili sura yake ya pili.
Msamahani, nimeruka. Tusomee Waefeso
Kitabu kile cha Waefeso,
sura 4 mstari wa 29.
Waefeso sura 4 mstari wa 29, maandiko nasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo njema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaolisikia. Amen.
Amen. Neno lolote lisilo njema, yani ovu, kisicho njema ni kiovu, si ndio? Tunakubaliana?
Ndiyo
Kama wewe ukitoka katika kundi la wema, wewe sio mwema. Kinyume chake ni kwamba wewe ni mwovu, ni mtu mbaya.
mbaya
Sasa maneno mabaya machafu yasitoke ndani ya vinywa vyetu,
yetu.
maana hiyo ni kosa mbele ya Mungu. Kijana au mwana anayejitegemea, anayejisifia, huyu ni mwanangu, kwenye mdomo wake kwa kunatoka maneno machafu, Mungu hata. Sasa sisi tunakuja kuona mfano, rafiki yangu kanitusi, taarifa imenifikia, fulani kakutusi, kakusema hivi, kasema hivi, sikia alivyokutukana. Mimi kama kijana wa Yesu, kuliko kunyenyekea na kujiweka kuwa mpole, nasimama nionekane na marafiki zangu pia, mimi naweza kusema. Unaanza kurudisha maneno machafu kama mtoto wa Yesu Kristo, kama mtoto wa Mwenyezi Mungu, unakuwa unaharibu nira yako. Ina maana unaiachia nira ya Mungu.
Mungu anasema tuishike nira yake ambayo ni upole na unyenyekevu. Kipindi unapata maneno maovu machafu ambayo amesema juu yako, kama mtoto wa Mungu haustahili kusimama na kuonesha ujana wako kwa nguvu ulizonazo kuzitumikia vibaya, kuanza kutukana au kugombana, sio haki. Tukijua kwamba hukumu ya Mungu ipo, nayo ipo kwa ajili yetu. Amen. Na kama tuko hapa ni kwa ajili ya kufuata nyayo za Bwana, kuikimbia hukumu, tusiende kuhukumiwa kwa maovu, bali haki itendeke juu ye. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, nasikika au bado?
Amen. Unasikika?
Tunatakiwa tuenende katika nyayo za Bwana, tuwe wanyenyekevu, tuwe wapole, kwa sababu hukumu itakapokuja isije kwa ubaya juu ye, bali ije kwa haki.
Amen. Amen. Yetu.
Atendaye ubaya atavuna, atendaye haki.
Mabaya. Haki.
Basi nisikuchoshe mtumishi wa Mungu, tusomee kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 36 hadi 37. Anayeweza kuwa tayari anaweza kutanua, anatafuta kitabu kile cha Rumi sura ya 14 mstari wa 12.
Kitabu cha Mathayo 12.
Mstari wa 36 hadi 37. Mwingine anatafuta Rumi 14 mstari wa 12.
Tunasoma kupitia jina la Yesu Kristo kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 36 hadi 37. Basi nawaambieni kila neno lisilo la maana. Samani, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa maana kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Amen.
Amen. Warumi 12, hakuna mtu ambaye ameshapata Warumi hapo 14
Kitabu cha Warumi 12:14.
12 12 14 12.
Kitabu cha Warumi 14:12. Tunasoma kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Oh, basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwenu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Amen.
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 Kila mtu miongoni mwa sisi sote hapa tulivyo idadi hii, tutatoa habari zetu mbele za Mwenyezi Mungu.
Mwenu Mungu
Na inasema kila mtu kwenye Mathayo tulifuata 36 37 inasemaje? Kila mtu atahukumiwa kutokana na maneno ya Amen.
yake. Amen.
Tunasikilizana?
Ndiyo.
Basi tusifanye marafiki watuongoze vibaya, watutoe katika nira ya Mungu, watupeleke katika nira ya shetani. Nira ya shetani inajulikana ni nzito sana. Amen. Nira ya shetani ni nzito sana kwa sababu kipindi cha mwisho yanakufuata ni mau, lakini nira ya Yesu anasema ni nyepesi. Kwa hiyo tuchukue nira yake kwa sababu ni nyepesi na ina uzima. Kwa hiyo kipindi tukishika wale washikao nira ya Mungu, nira ya Yesu, kipindi kile cha mwisho watapata uzima. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo tusikubali marafiki watuongoze vibaya. Mtu anaweza akanisomea Wakorintho wa pili mstari wa 14 15.
Wakorintho wa pili mstari wa 14.
15. Sura 6 mstari wa 14 hadi 15. Sura ya 6 mstari wa 14 hadi 15.
Tunasoma kupitia jina la Yesu Kristo kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 6 mstari wa 14 hadi 15.
Sura ya 6. Amen.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inatushauri Huyu ni Paulo anashauri kanisa la Wakorinto kwamba msifungiwe nira na watu wasio sahihi, watu watakaowapotosha. Maana hakuna urafiki wa giza na nuru.
Nuru.
Pia hakuna usawasawa wa Yesu na Ibilisi. Amen. Kwa hiyo ukiwa wa shetani ina maana umemkataa ye, na ukimkubali Yesu kama hivi tuko hapa ni waliokubali Yesu kwamba yeye ndiyo njia na uzima. Kwa hiyo ukimkubali Yesu umemkataa shetani na lile shimo lake la moto la jehanamu.
Zima. Shetani.
Amen.
Amen.
Nasikika vijana mpo?
Tupo.
Simama imara katika neno la Mungu. Ni sisi vijana ambao tuna uwezo wa kulihubiri Injili au neno la Bwana. Amen. Nikikimbizana na mzee pale namshinda. Mimi nimeshafikisha neno Roshingo, yeye angali mwali. Amen.
Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen, amen.
Kwa hiyo vijana sisi tuna wajibu mkubwa kwa kumwaibisha shetani. Nasikika?
Ndio.
Tupo pamoja.
Ndio.
Kanisa tunasikilizana.
Ndio.
Tusimame imara katika neno la Bwana. Tuachane na marafiki wanaotupotosha kwamba fulani anajiona, ona anavyokusikia. Usishinde unamsema mtu vibaya. Pokea taarifa, nyamaza ki. Tumeona kwenye message nasema tupate maarifa na maadili. Pia tuchukue tahadhari. Kwa hiyo unapopata taarifa mbaya, usipanic. Usianze kuongea maneno machafu uonekane wewe unajua kuongea. Chukua utu ulio ndani wako, Mungu aliye ndani yako. Angalia mataifa wanasema, wanaangalia, wanasoma kutoka kwa. Kwa hiyo tunapaswa tuwe kielelezo, maana Biblia inasema sisi ni chumvi ya dunia hii. Amen. Vijana wa Mungu tunapaswa tubadilike. Wakina Petro walifananishwa na Yesu kutokana na matendo. Amen. Mpaka na mwendo anafuata matendo jinsi Yesu anavyotembea. Vile vile sio tu jana wakina Petro, na sisi tunatakiwa tuenende kama vile Yesu anavyotaka. Na popote tunapopita watu waseme yule kijana ni wa Yesu. Haujajitambulisha, umeshajulikana kanisa. Amen. Yaani unapita tu kijana wa Yesu yule, kwa maana kabla hujajitambulisha watu matendo yako yamejitambulisha kwa jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Bravo. Amen.
Tuko haraka na muda, nimesimamisha nyuma. Kwa hiyo nisikuchoshe msomaji wetu, unaweza ukafungua kitabu kile cha Timotheo wa pili mstari ule wa pili 22.
Timotheo wa pili mstari wake wa pili 22. Samahani, Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 22. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Amen.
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 Lakini tuzikimbie nini kama mmempata msomaji jamani? Tuzikimbie tamaa za ujanani. Maana shetani anapopanda mbegu mbovu sana ni katika sisi vijana. Tunazo changamoto nyingi. Amen kanisa, tunasikilizana. Kwa hiyo tunapaswa kujiepusha na tamaa za ujanani ili tuupate mwenendo mzuri, mambo ya haki, na tusikubaliane na ushirika wa kutupotosha.
Nzuri.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sisi vijana tuna nguvu na tunapaswa kusimamia nguvu yetu. Amen.
Amen.
Biblia inatusifu sana kutokana na nguvu zetu. Kwa hiyo tusimame, tutumie nguvu zetu kwa kulishika neno la Mungu kwa nguvu. Amen vijana.
Amen.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Tusomee Methali mstari wa sura 20 mstari wa 29. Methali sura 20 mstari wa 26 wa 29, msamani.
Kitabu kile cha Methali sura yake 20
Mstari wa 29.
mstari wa 29. Tunasoma kupitia jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Methali sura yake 20 mstari wa 29. Biblia inatuambia fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Amen.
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 Fahari ya vijana ni nguvu zetu, hapana zao.
Ni nguvu zao
Sio wazee sisi, sisi ni vijana.
vijana.
Fahari ya vijana ni nguvu zetu, na uzuri wa wazee ni mbiza.
Amen.
Au
Ukiangalia wenye mvi humu ni bado ni wachache, mwambie hawajafika 10. Amen. Kwa hiyo sote ni vijana.
vijana.
Vijana oye! Vijana amen.
Amen.
Vijana nampenda Yesu.
Ndio.
Basi tusimame katika Yesu. Tusitumie nguvu zetu kumshika yeye. Tusikubali mtu yoyote atupotoshe. Amen.
Amen.
Inatuambia tuepushane nao wasio safi. Amen.
Amen.
Maana watatupaka uchafu waliona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Msomaji utatusomea tu. Tusomee kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 12. Tusikie wanasemaje.
Kitabu cha Mathayo sura yake ya 11 mstari wake wa 12 tunasoma kupitia jina la Yesu Kristo. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu watauteka. Amen.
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 Hivi tunamsikia msomaji wetu vizuri, lakini Biblia inavyosema awasome kwa sauti kubwa, bado hamjasikia. Toka enzi za kina nani? Yohana Mbatizaji. Neno la Mungu limetekwa na watu wa aina gani? Tuambizane kanisa. Neno la Mungu limetekwa na watu wa aina gani? Na watu wenye nguvu.
Wenye nguvu
Na Biblia inasema watu wenye nguvu ni wakina nani? Ni vijana. Lishikeni neno la Mungu kwa nguvu, tuuteke ule ufalme wa ambao unasifika ni kwenye amani na furaha.
wa Mungu na furaha.
Hakuna njaa wala shida, hakuna kifo. Ule ufalme tuukimbilie, tuuteke, tulishike neno lake, ndio linateka ufalme wake. Amen.
Amen.
Hauwezi ukateka ufalme wa Mungu haujanenda katika nyayo zake, haujatenda kama vile matendo anayoyapenda Mungu sisi tutende. Amen.
Amen.
Unaitwa mtumishi wa Mungu kwa sababu ya matendo yako unayoyatenda, unafata yale maagizo ya Mwenyezi Mungu. Ndio sababu ya wewe kuitwa mcha Yesu au mtumishi wa Yesu. Amen. Kwa hiyo tuwe makini, tusimame kama vijana, tushike neno la Mungu, tulitangaze, tuwaondoe wale ambao hawajaamini neno lake, wenzetu ambao wamepotea bado wamefungwa na nira ya shetani, tuwatoe kule kama Yesu alivyotutoa, watufuate huku kuishika nira ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana tuko pamoja?
Ndio.
Msomaji wetu umechoka au? Tusomee kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza.
Kitabu kile cha Mhubiri sura yake ya 12
Mstari wake wa kwanza, sura ya 12 mstari wake wa kwanza.
tunasoma kupitia jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Mhubiri sura yake ya 12 mstari wake wa kwanza. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Amen.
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 Inasema tumkumbuke Mungu wakati gani? Wa uzeeni. Labda mimi nimesikia vibaya, amesema tumkumbuke Mungu siku za utotoni wetu.
Hapana.
Mkumbuke Bwana Mungu wako siku za ujana
Ako
kabla hazijaja nini? Zilizo mbaya. Kumbe tuko vijana, lakini mbeleni kuna siku zetu ambazo ni mbaya.
mbaya
Kwa hiyo tunatakiwa kumshika Yesu wakati tuko na nguvu. Amen. Niliwaambia tukisimama na mzee wangu pale kwenda tunahubiri neno la Mungu. Mimi niko Dallas, yeye angali hapo na nini na Konochi. Nimeshampita mbali masaa mawili yote masaa matatu. Amen. Kwa sababu gani nimshinde mzee? Mimi natembea kwa sababu bado nina nguvu na pumzi ambayo bado iko imara.
na nguvu
Kwa natembea haraka sana.
imara.
Mzee mwili wako umechoka. Na ndio maana Biblia ikasema uzuri wao ni mvi zao, na kwa sababu wameyatambua maneno ya Mungu toka mwanzo. Ndio huo ambapo sisi tupo, wao wamepita hapa tayari. Amen.
Amen.
Wanakaribia kwenda kuvuna mavuno vile ambavyo wamepanda.
Mapana.
Sasa sisi wao wanaambiwa wamejua Mungu toka mwanzo, ambapo sisi ndio bado tunaanza. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa na sisi tumshike. Usiangalie mtoto mdogo hatahukumiwa. Amen. Yeye anahesabiliwa haki toka zamani. Ndio maana kuanzia vijana mpaka uzeeni, hasa hasa ujana, ndio uliambiwa kwamba ufalme wa Mungu utateka watu walio na hali kama za watoto wachanga. Mtoto mchanga anakasirika sasa hivi, tena anakuja kwako. Wanapigana hapa kwa ajili ya kunyang'anya walikuwa wanagombania kikopo. Dakika tatu zile zile tena umeshawaona wameshaanza ndio wanafanya vya kwao. Wale wale watoto ambao walipigana hapa, kila mtu anaenda kuripoti kwa mama yake. Muda mfupi tu wako pamoja. Ndio maana Yesu akasema ufalme wa Mungu unachukuliwa na watu kama watoto wachanga ambao hawana visirani vya milele. Yaani anakasirika na hapo hapo anauondoa ule uovu wa shetani wa hasira, anampachika Mungu, amani inaendelea.
Endelea.
Kwa hiyo ndio maana Biblia inakazania sana kwa sisi vijana tusimame imara katika neno la Mungu ili kuokoa maisha yetu.
Vijana.
Kanisa, amen.
Amen.
Vijana tunasikilizana.
Amen.
Msomaji umechoka?
Hapana.
Tunamaliza baba. Tusomee Yohana ule wa kwanza mstari sura ya pili mstari wa 14.
Kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya pili.
Barua ya kwanza Yohana sura ya pili mstari wa 14.
Ndiyo. Kitabu cha barua ya kwanza wa Yohana sura yake ya pili mstari wa 14, Biblia inasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu muna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, ninyi mmemshinda yule mwovu.
Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Amewaandikia wakina baba, amewaandikia wazee kwamba kwa sababu walimjua Mungu toka awali.
Awali.
Pia nyie vijana nawaandikieni kwa sababu nyie mna nguvu.
Na nguvu
Neno la Mungu linakaa ndani yenu, na wanaoshinda ibilisi ni nani?
ndani yetu. Vijana.
Wazee hawapo hapo. Wanaopigana na ibilisi na kumshinda ni akina nani?
Vijana.
Kama kijana, simama, tumia nguvu zako kwa nira ya Mungu. Amen.
Amen.
Uishike kwa nguvu. Uishike kwa nguvu. Biblia inatuambia shika sana hicho ulicho nacho, mtu yoyote asije akakupoko. Kwa hiyo tushike nira ya Mungu kwa nguvu ambayo ni upole, upendo, unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Tusiwe watu wa kusema sema tusiwe watu wa kuteta teta
Ovyo. Ovyo.
Tusimame katika njia ya Bwana ili tuteke ufalme wa Bwana. Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Simama na Mungu wako, mtegemee Yesu wako, litafute neno lake kwa bidii, kwa nguvu, uuteke ufalme wa
Wa mbinguni.
Amen.
Amen.
Tunasikilizana vijana?
Ndio.
Vijana, haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Simameni katika Bwana. Mungu awajalie nguvu, mulishike neno lake.
Amen. Amen.
Alituambia pasipo maombi hatutafanya nini? Hatutaweza. Kwa hiyo tusimame katika maombi ili mtu yoyote asije akatupokonya kila ambacho tumekishika kwa nguvu. Kanisa, tuko pamoja.
Ndio.
Tumalize na katika kitabu chile cha Wafilipi wa sura 4 mstari ule wa 4 hadi wa 5. Wafilipi sura 4 mstari ule wa 4 hadi wa 5. Amen.
Kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5. Tunasoma kupitia jina la Yesu Kristo. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Amen.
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 Wafilipi wanatuambia kwamba tufurahi katika Bwana.
Katika Bwana
Tena inasisitiza tufurahi, tuko ndani ya Bwana. Tufanyaje?
tufurahi.
Tufurahi. Upole wetu. Ulisikia alisema ukali wetu.
Hapana.
Alisema kucharuka kwetu.
Hapana.
Alisema upole Furahini katika Bwana.
Pole wetu.
Tena nawasisitizia furahini. Na upole wenu ujulikane na watu wote, na Bwana bariki neno lake. Amen.
Amen.